Wanafunzi wa maadili ya mafunzo ya ndoa wamewatembelea watoto katika nyumba ya kulelea watoto mayatima Mazizini kwa ajili ya kuwafariji na kuwa nao kwa pamoja. Wakizungumza na Zinjibar TV, wanafunzi wa maadili ya mafunzo ya ndoa wamesema kuna umuhimu mkubwa wa kuwa nao watoto hao, kuwafariji na kufurahi nao, sambamba na kueleza lengo kuu la kuwafikia.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa majina naitwa Said Khalifa, ni amiri wa mafunzo ya ndoa mkopo wa 18 ambayo unaendeshwa na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Mazizini. Leo tumeamua kuja kuwatembelea watoto mayatima kwenye kituo cha kulea watoto yatima hapa Mazizini kwa ajili ya kuwaona na kufurahi nao, kwa sababu na sisi ni jamii na jamii inatakiwa ishike kila pahala ambapo kuna haja ya kushikwa. Sasa tumekuja leo na grupu yetu ya ambao tunatarajia kumaliza baada ya wiki mbili mafunzo pale ya maadili ya ndoa. Tumeona ni busara pia kuja kutembelea hapa. Inshallah. Tunawakaribisha nao watu wote, taasisi, mashirika, vikundi, wakipata wasaa wao wanaweza wakaja wakawaona watoto kama hawa, wapo wengi hapa na hata vituo vingine, si lazima hivi tu. Ipo haja ya kuwaona, kuwashika mkono na kuwasaidia pia wale walezi wao na watoto kwa ujumla.
Lengo ni kutoa sadaka yetu chochote kile kidogo tulichojaliwa kuwapa ndugu zetu ili na wao wafurahi kama wanaofurahi watoto wengine. Tunashukuru Mungu tumepewa mashirikiano mazuri. Alhamdulillah, tumeonana na watoto na tumefikisha kile ambacho sisi tumekusudia kukifikisha kwao.
Akizungumza kwa niaba ya watoto wenzake, Zainabu Abdallah Ali amewashukuru wanafunzi wa maadili ya mafunzo ya ndoa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zainab Abdalla Ali, ni mtoto wa Mazizini. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto wenzangu kwa kuja kututembelea watu wa ofisi wa Mufti, na pia tunasema asanteni sana na pia karibuni tena.
Naye mkuu wa walezi wa watoto hao akitoa shukrani kwa niaba ya walezi wenzake kwa wanafunzi wa maadili ya mafunzo ya ndoa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Assalamu alaikum. Naitwa Bimkitu Ismail, ni mlezi mkuu katika nyumba ya watoto Mazizini. Tunatoa shukrani zetu za dhati kutoka wenzetu hawa waliotoka ofisi ya Mufti kuja kuwafariji na kucheza na watoto. Hii ni nafasi ambayo inatolewa kwa kila mtu, anaweza kuja akawafariji watoto na akawapa sadaka yoyote ile Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa nayo.
Zuhura Salum, Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.